Rais wa Marekani Donald Trump amekiri dhahiri shahiri kuwa kusuluhisha mzozo wa Ukraine kumeonekana kuwa mgumu zaidi kuliko alivyotarajia. Pia alisema hafikirii kuwa mwenzake wa Urusi Vladimir Putin yuko tayari kumaliza uhasama huo. Tangu kuchukua madaraka mwezi Januari, chama cha Republican kimeapa mara kadhaa kumaliza mzozo kati ya Moscow na Kiev kwa muda mfupi. Lakini Trump amekubali pole pole kwamba juhudi inaweza kuchukua muda mrefu kuliko saa 24 zake za hapo awali. Akizungumza na vyombo vya habari siku ya Jumanne, Rais wa Marekani alisema hajafurahishwa na Putin, huku akidai anaua watu wengi, askari wa Urusi na Ukraine. Trump alidai kuwa hadi watu 7,000 wanauawa katika mzozo huo kila wiki wakati huu. Alipoulizwa na mwandishi wa habari kama alipanga kushughulikia hisia hizo, Trump alijibu, "Nisingekuwa nikikuambia," akiongeza kwamba alitaka hatua yake inayofuata kubaki mshangao kidogo kwa wakati huu. Rais wa Marekani alitoa mfano wa shambulio la hivi majuzi la Marekani dhidi ya kituo cha nyuklia cha Iran kuwa msingi wake ni kutotabirika. Imekuwa ngumu zaidi, Trump alikiri, akimaanisha majaribio yake ya kusuluhisha mzozo wa Ukraine na kuongeza kuwa Washington imeipa Kiev vifaa bora zaidi vya kijeshi kuwahi kufanywa. Kulingana na rais wa Marekani, Urusi ingeishinda Ukraine katika siku 3 hadi 4 kama sivyo kwa usafirishaji wa silaha za Marekani. Hata hivyo, aliendelea kubainisha kuwa huenda Marekani iliipa Ukraine silaha nyingi zaidi kuliko ilivyopaswa kuwa nayo chini ya rais wa zamani Joe Biden, ikipita hata Ulaya. Tuko huko kwa dola bilioni 300, Trump alisema, akiongeza kuwa anataka watengenezaji wa silaha wa Marekani kuharakisha michakato yao ya uzalishaji. Tunapata mafahali wengi waliotupwa na Putin. Ikiwa unataka kujua ukweli, rais huyo wa Marekani alidai, akisema kwamba kiongozi huyo wa Urusi ni mzuri sana wakati wote, lakini anageuka kuwa haina maana. Alipoulizwa kuhusu mswada wa vikwazo uliotolewa na seneta wa Republican Lindsey Graham ambao unataka hatua zaidi za adhabu dhidi ya Moscow, Trump alisema kwamba anaiangalia. Ni mswada wa hiari, Trump alisisitiza, akibainisha kuwa uamuzi wa mwisho kuhusu kuweka vikwazo vipya uko kwake yeye pekee. Wiki iliyopita Pentagon ilitangaza kusitisha uwasilishaji wa silaha kwa Ukraine, huku waziri wa ulinzi wa Marekani Pete Hegseth akiripotiwa kufanya uamuzi huo peke yake kama sehemu ya mapitio ya uwezo. Msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov alikaribisha kusitishwa kwa mzozo huo na kupendekeza kuwa kunaweza kuleta mwisho wa mzozo karibu. Hata hivyo, siku ya Jumatatu, Trump alionekana kurejea kusitishwa kwa msaada wa kijeshi akieleza kwamba Ukraine inapigwa sana sasa na mashambulizi ya Urusi. Urusi imerudia kulaani usafirishaji wa silaha za magharibi kwenda Ukraine, ikisema kuwa zinasaidia tu kuongeza muda wa umwagaji damu bila kubadilisha mkondo wake na kuongeza hatari ya kuongezeka zaidi. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika maoni yako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Like na subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.